Yapo kwenye duara visa vingi vinapatana huzuni, majonzi, vicheko mama usaliti wa mapenzi upo kwenye duara duara, duara, duara mama Oh, duara
Inahusu nini duara?
Oh, duara
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara
Oh, duara he he he.
Oh, duara
Hmm, hmm, he he.
Oh, duara
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh, duara
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh, duara
Duara hivi ina nini duara e?
Oh, duara
Kwa nini hii duara duara e?
Tuwaache waishi maisha yao. Huenda ukajiona wewe upo sahihi katika kufanya utakachokifanya, lakini je, umeweza kufikiria furaha ya mama? Mama ni mtu mzima na kila anachokifanya naamini anakifanya kwa ajili ya kuhitaji furaha yake. Baada ya wewe kunipa taarifa, nilikukanya nikaongea maneno mengi sana ya ajabu ajabu. Nilikusema, nilikubeza. Hii ni kwa sababu ilikuwa sijashuhudia tukio. Naweza kusema najutia kwa wingi wa maneno mabaya niliyokutupia. Unajua, baada ya kuliona lile tukio, nilirudi tena mdogo wangu, nikamuona mama, nikazungumza naye, nimeona sura yake. Sawa ina haya, sawa ana aibu, lakini ndani yake kuna kitu kingine kikubwa kipo, furaha.
Duara, duara mama
Mimi nilitamani sana kumkataza mama, lakini nimeshindwa. Nimeangalia sura yake, nimeona nitaizuia furaha yake. Kama ujuavyo, mama yetu sio miongoni mwa watu ambao alishawahi kufurahia mahusiano, sio kwa baba yetu sisi wala mababa wengine waliokuwa wamefata katika mahusiano yake. Wewe ulikuwa unamfuta machozi mara nyingi tu kupitia wanaume waliopita kwake. Kwa nini tusithamini hichi alichonacho? Wale Waswahili wa lugha, watashi wa methali na nahau, wanasema usinene ukamala, yaani usiongee ukamaliza. Ombi langu, tumwache mama aendelee na mahusiano yake, tusimguse, tumwache. Ile ndo furaha yake. Hata mimi ni mama yangu na sipendi ama sijapenda kumuona na kijana mdogo kama yule. Furaha, my dear, mdogo wangu, furaha inatafutwa kwa njia nyingi. Thamani ya furaha haipatikani kienyeji yenyeji, ina gharama. Mama ametumia gharama yake ya kutoa mwili wake ili apate furaha. Tumwache.
Duara, duara mama duara oh, duara duara mama mambo mengi yapo kwenye duara visa vingi vinapatana.
Nimevurugwa, unajua kuvurugwa? Sina tahamu nifanye.
Nini tena shoga yangu?
Shoga yangu kilichonikuta. Yule kibenteni wangu.
Shemeji huyo.
Sasa je? Watoto wangu wote si wamejua?
Wewe.
Yaani sina hamu. Binti si alikuja hapa? Alichokutana nacho hapa ndani. Kanivuruga yule, kanivuruga binti yangu. Sina hata hamu naye.
Lakini huyu mtoto si tayari na maisha yake jamani.
Ndio hapo sasa.
Anatafuta nini hapa kuja kupangia maisha yako? Wewe si mzazi wake kabisa.
Tena hukuzaa.
Anatafuta nini kwako?
Yaani wewe, nimechoka, sitaki kusikia hata jina lake. Na mimi nilichokifanya dada, si unanijua? Huwa siachi kujisimamia.
Nimemtimua kama mtoto wa kambo. Si unajua mtoto wa kambo?
Kokaondoka.
Ala.
Yaani shoga yangu umefanya la maana mno.
Umeona eh?
Umefanya la maana sana.
Ndio.
Yaani kwa nakupongeza.
Ndio maana shoga yangu nakupenda. Kaka yake mwenyewe hakuna ambacho hakijui. Alikuja, tukakaa, tukayazungumza yakaisha. Wala mtoto wangu hakusumbuka na chochote. Ile takataka dada, ile takataka sasa. Najua mna mtoto wa kike. Alichonifanyia dada, sina hamu. Naomba ushauri wako ndio nilikuwa na uhitaji shoga yangu, bila wewe.
Duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e.
Mtoto nakupenda sana.
Kweli Asante.
Sijui nikupe nini.
Sasa unipe nini kingine? Kama kunipangia nyumba, umenipangia nyumba nzuri, vitu vya ndani umeninunulia. Sasa hivi ni wakati wako, nitumie unavyotaka. Nitakupa vinavyowezekana na visivyowezekana. Tamba, sasa hivi ni wakati wako wa kunifanyia mimi chochote. Kwa hiyo mume wangu, niambie unachotaka mimi nikufanyie. Unataka nikakupe tena au?
Tena sana, naomba ukanipe.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e.
Wewe na wewe tumetoka tu so muda kufanya, unataka tena nikakupa tena? Utosheki jamani?
Sitosheki, yaani ninapokaa naiona hii sura inakaa inanipa hamu tu ya kukaa na wewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Duara wengi wanafurahi duara
Oh, duara e,
duara hivi ina nini duara
oh, duara e,
Kwa nini hii duara duara
oh, duara e,
mapenzi ya watu wazima na watoto
oh, duara e,
Visasi vya hapa na pale duara
oh, duara e,
duara inahusu nini duara
oh, duara e,
Maisha ya utata jamani.
oh, duara e. Duara, duara mama e.
Yaani usingekanyaga hapa.
Ungenifuata.
Huu mguu dada. Yaani
Sasa huyu binti ambacho mimi ananishangaza. Kijana amejitegemea, yeye mwenyewe kajitegemea. Kinachomleta hapa nyumbani kuja kuvuruga ni nini?
Ndio ujiulize.
Anataka kuishi maisha gani? Yaani ushauri wangu mimi kwako, achana naye.
Umeona?
Achana naye. Yule ni mtoto, umembeba miezi 9 tumboni.
Ndio hapo.
Leo hii anakupangiaje maisha? Anajua ulimzaaje?
Ndio hapo.
Yaani asikupotezee muda kabisa. Achana naye. Asikusumbue, sina maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo ulimpigia simu aje hapa nyumbani?
Yaani wala hata huwa simuwazi.
Achana naye shoga yangu, wewe endelea na maisha yako.
Yaani jinsi ninavyoishi, nafikiri wanakusema. La, anazopewa.
Najua shoga yangu.
Hebu nisaidie. Nataka nijue na wewe kibete chako. Mimi nitakuonyesha muda sio mrefu ujue. Lazima nikukutanishe naye. Ila wewe sasa niambie na wewe bwana. Nataka nimjue shemeji.
Shoga yangu. Wewe huyu Hata siwezi.
Sasa je? Kumbe na mimi tena huniamini.
Naanzaje kukuamini kwenye mapenzi? Tena kibenteni. Kibenteni chenyewe ni cha shughuli.
Waza wewe.
Kijana msimamia kucha. Siwezi kukukutanisha wewe kijana.
We.
Maana mimi raha nayolipa naijua mimi.
Haiwezekani.
Hata siwezi. Shogangu, kwenye mambo mengine tuazime.
Shoga yangu.
Kama ni madera tuazimane.
Umeona?
Kama ni wanja tuazimane.
Wenye shughuli.
Lakini kwa shughuli
Unanijua.
siwezi. Siwezi.
Duara, duara mama e.
Mwenzangu, habari za hapa?
Namshukuru Mungu shoga yangu, karibu dada yangu.
Asante, habari za siku.
Mungu ni mwema.
Hatuonani.
Maisha yenyewe ndio unaona mpaka tuya download.
Pilika.
Hatari.
Ni kweli. Mwenzangu, kuna jambo limenisibu.
Nikaona hapana, nije nikusimulie wewe rafiki yangu. Mwanangu nimesikia mwana amepata mwanamke mtu mzima.
Wacha.
Basi mwanangu haoni wala hasikii kwa huyo mwanamke.
Bravo huyo.
Kabisa.
Ninavyomjua.
Yaani hapa ninapokuambia, mwanangu alikuwa ananihudumia, mwanangu ananiletea chakula, mwanangu nikimuomba hela ya kupeleka kwenye vikundi ananipa, lakini sasa hivi mwanangu hatoi hela ya mboga, hatoi hela ya sabuni, mwanangu saizi hakuna, haniletei chochote. Sasa nikasema hebu nije kwako unipe ushauri mwenzangu, rafiki yangu. Naomba unishauri. Nifanyeje?
Dada yangu, haya mambo sasa hivi yameshazagaa. Tena kwa watoto wa kiume. Yaani imeshakuwa ni kitu ambacho wanaona kama vile ni fashion.
Hivyo kumbe nawe umeshayasikia.
Haswa, yaani nimeshasikia ni muda mrefu, nikasema dada niliweke hapa. Mpaka utakapolipata wewe na mimi ndo nitakwambia.
Kumbe na wewe unayajua siku nyingi.
Nikaogopa kushikwa uongo. Nikasubiri na wewe ulipate. Mwanao anapotea. Kuanzia muda huu dada yangu, inuka na wewe ujitambue. Mwanao mpaka anapotea kiasi hicho.
Yaani nakwambia mwanangu kwa kweli kapotea. Lakini nikija kumgundua, kwa sababu ameniharibia mwanangu.
Na imani ukikaa naye chini umeshamtengeneza kweli kweli, ukamweleza sasa nataka uoe, hawezi kukataa. Binti mara moja mtafute, fungishe ndoa.
Unataka nifanye nini ili uamini kuwa nakupenda?
Mbona imeshakuwa wimbo kila siku nakwambia nionyeshe mke wako, hutaki.
Mpenzi wangu wa mwisho, hilo wala usiwe na wasiwasi nayo. Mimi nitakuonyesha. Na unataka nikuonyeshe kwa namna ipi? Ya kukuonyesha yule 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 ama kukuchukua nikupeleke nyumbani kwangu?
Unataka ning'olewe meno bila ganzi? Mimi nahitaji tu nionyeshe nimfahamu kwamba yule pale. Nikishamjua inakuwa ni rahisi mimi kujihami kwake.
Nakupenda sana. Na tegemea mambo mazuri kutoka. Nitavifanya viwe vikubwa kwako ili uelewe kwamba mimi nakupenda. Huu ufundi ulionao unaonifanya mimi hapa nionekane nimenasa na nimekwama kwako mpaka nyumbani kwangu unapoona hapafai, umetokana na nani? Bibi au shangazi?
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e, duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he.